Show ulionipa nimeenjoy sana. Nadhani kwamba kadri siku tunavyozidi kuendelea nitakuja kupata vitu vizuri zaidi ya hiyo.
Nishazoea maneno yako. Kila siku tu msemo wako ndio huo huo.
Wewe hapana, show yako nimeipenda kiukweli, nimeenjoy. Wale wanasema kwamba kizuri kiache kiwe kizuri, ila kama ni kibaya usiache kutoa doa.
Tafuta ndugu yangu utakipata. Wewe si hodari sana. Wewe manake yani sehemu zote hivi Ngosha, hebu imagine. Hebu fikiria kidogo. Unakotembea kote mtaa wote umekosa mwanamke ndugu yangu. Mbona kuna wanawake wengi sana ambao hawana shughuli za kufanya, hawana hata wachumba. Hebu tafuta basi mwanamke wa kwako. Mke wa mtu sio mke. Mke wa mtu hana dhamana. Mke wa mtu hana akiba Ngosha.
Wewe nakuhusu nini? Wewe sasa nakuhusu nini? Mwanaume mzima ulioshindwa wewe mwenye koo, mwenye kifua hiki, unashindwa kukaa na mambo rohoni, unashindwa kukaa na kitu kooni. Basi kama wewe ni mwanaume alafu ukashindwa kuwa na koo, basi hauna utofauti na wanawake. Alafu kingine, kuku wa kwangu mwenyewe kaingia kwenye shamba langu, kwa nini sichinje?
Shaula bibi la hafu sulula. Ha! Kuku wako. Mke wa mtu kuku wako. Anyway, nisamehe sana kama takuwa nakupotezea. Ila naomba nikwambie kitu kimoja cha muhimu sana. Ni heri ukatembea na miguu kuliko ukatembea na mke wa mtu.
Mimi labda nikwambie kitu kimoja. Uzuri wa jeneza mzoga ndani. Mimi ndo Ngosha, kiboko ya warembo. Wewe jinsi ninavyojiwekea hivi, nitashindwa kupita na wake za watu.
Hivyo mwanamke unataka mimi nikufanyeje wewe? Unajua naongea na wewe. Mimi utoto utoto bwana mimi sipendi. Na ujinga ujinga mimi kwangu mimi wala sitaki kabisa. Wewe umeniaga hapa kwanza unakwenda kwa shoga yako sijui nani huyo Asha sijui. Tena ukaniambia hutochelewa kurudi. Si ndio? Hebu niambie toka ulivyoondoka hadi saizi saa ngapi? Eh? Naongea na wewe bwana.
Mume wangu huwa kuna foleni.
Sasa kama kulikuwa na foleni kwa nini sasa wewe usingepiga simu unifahamishe kwamba bwana mimi nimekuta foleni sasa hivi nitachelewa kurudi?
Simu yangu ilizima. Kwa hiyo nilipofika kunaisha ndo nikaichaji.
Yaani wewe mwanamke sasa hivi unajua umebadilika. Tena umebadilika sana. Hivi unataka mimi nikufanyeje wewe mwanamke wewe? Eh? Yaani wewe jinsi unavyoniaibisha aibisha mimi mtaani, mimi uzio unaniita shehe. Eh? Mimi ustazi. Sasa wewe mke wangu na tabia zako sasa hivi unanivuruga kabisa hivi. Hivi mimi nikufanyeje wewe? Mimi utoto utoto na ujinga ujinga kwangu sipendi.
Naomba unisamehe mume wangu.
Mimi ujinga ujinga wako unaletea letea uje mimi nitakuja, yani utakuja kunitafutia matatizo ya mwanamke yani. Yaani unataka nipige kelele hapa watu nje watu wajae. Sasa nakwambia hivi, utaniambia vizuri wewe hizo tabia zako za kijinga jinga. Mimi si mtoto mimi. Huyo ulikuwa unamtumia message huyo, maagizo yake nipe mimi. Huyo ulikuwa unamtumia message na mara mwisho ukampigia, maagizo yake nipe mimi sasa. Hivi unataka mimi nikwambieje? Au unataka mimi nisemeje ili unielewe kwamba jambo hili mimi sipendi? Nilishakutumia mtu, naona kaja kakwambia. Nilishakwambia mimi mwenyewe sitaki kumfuatilia mke wangu. Mbona unataka kugombanisha ndoa yangu wewe mtoto vipi? Unanitafuta nini ili ujue kwamba mimi nikisema kwamba jambo hili mimi sitaki? Hivi unataka mimi nifanyeje juu yako wewe yani? Mimi sipendi matatizo bwana na watoto kama nyinyi. Mimi sipendi ugomvi na watoto kama nyinyi. Mimi sitaki matatizo kabisa. Naomba uachane na mke wangu bwana. Umenielewa? Mimi sitaki ugomvi na wewe bwana. Mimi sitaki nije nionekane mbaya bwana. Hivi unataka mimi nifanyeje wewe mtoto?
Sasa wewe unajua wazee wengine shobo.
Naomba kata kauli yako bwana mdogo. Bwana mdogo nakuomba kata kauli yako, nakwambia mimi sio mzee. Unanitaja mimi mzee bwana?
Unajua mzee, mimi natumia ustaarabu. Unajua nimekustahi sana mzee. Mimi na uwezo mkubwa wa kukupasua wewe kuja kuniharibia mimi mtaani kwangu, umenielewa? Mimi naweza nikakuanzishia sasa hivi. Kwa mke gani wewe ulionayo mimi nimfuatilie? Mke yule gumegume. Mimi nichukue mke wako, wewe mke wako yupi? Wewe una mke? Ina maana wewe ndio umeoa dunia nzima, wewe ndio umeoa wewe. Huyo mke gani huyo? Wewe mzee vipi nini? Mimi nisikize mzee, sawa? Huu mtaa wote unaoona mimi, huu mtaa wote wa kwangu. Naweza nikakufanyia chochote kile mimi ninachoweza kukufanyia. Sawa? Wewe huwezi kunitisha mimi. Mimi na wauni ambao mimi naweza nikakufanyia nikakuharibia wewe mzee. Wewe nini? Ina maana wewe umekuja mimi kunitisha.
Usinitishe bwana. Hiyo mikwala ya kitoto unaonipigia wewe. Tena huo mikwala ya kitoto. Unanipigia mkwala mimi?
Sasa wewe unataka nini?
Unanipigia mkwala mimi?
Wewe unataka nini?
Yaani mke wangu mimi utembee na mke wangu alafu anze kunichimbia mkwala kunipiga. Wewe mtoto wewe.
Ni wazee ndio mnatafutaga kutuloga sisi vijana.
Sasa nasema hivi, wewe si umeuanzisha moto huu? Moto si umeuanzisha wewe? Sasa ugomvi wewe umeuanzisha. Vita hii umeianzisha. Ugomvi wewe umeuanzisha. Mimi nilichokuja kukifanya usije ukanilaumu.
Unilaumu kwani kipi? Wewe mzee, kama uchawi sisi wenyewe babu zetu wachawi, mimi mwenyewe mchawi tu. Nina chale mwili mzima mpaka kwenye mapaja mpaka kwenye sehemu za siri. Nina chale zote kwa sababu ya uchawi. Wewe utanitisha nini?
Wewe chochote unachoamua wewe mzee wewe fanya na mimi nitafanya. Wewe bwege nini? Wewe unakuja kunitisha tisha, una mke gani wewe? Wewe na maana ndio umeoa? Hala. Tena mzee nisikilize, hapa hiki chuma cha reli, we mbamba tu. Mimi ndo msukuma mwenyewe, mimi ndo Ngosha. Fanya chochote.
Za wengine nusu tu kwenda kwa na siku.
Panapoitwa asubuhi.
Wewe tena.
Lakini kinachonishangaza kwa nini ulivumilia harufu ya uzee ule? Kwani unakuwa na mzee kama yule? Yule hivi yule mzee alikupata wapi au katumia uchawi?
Kwa nini?
Ah, mimi lazima nikwambie, unajua yule mzee wako akili kama hana akili. Unajua nilikuwa kwenye mizunguko yangu kule, nikakutana na yule tise lako.
Eh?
Inaanza kunipiga mimi biti. Anaanza kunirushia mimi maneno, kanijazienzi kibao. Wewe kijana, unachukua mke wangu mimi, nitakuloga, si nitakumpiga hii. Kwa sababu yule mimi ningemkamata, ningempiga, ningepewa kosa la jinai. Na kesi zingine ambazo ningepewa mimi ni kunajisasa yule mzee kama mtoto. Sasa nikaona huyu mzee vipi mbona anaanza kunitia nuksi? Kanijazenzi. Nikasema nimpasue
Kwa mnaanza kuzozana?
lakini nikasema kesi kwa sababu yule lile tayari nimesha rudi utoto mimi sasa nikilishika sina mpasua tu nitampiga nimuue bure nipate kesi. Maana ile ni kesi sasa.
Acha na naye bana.